Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Kwa habari za kina za Busia County, sikiza BB Radio, Busia Border FM.
Muktasari wa habari za Busia Border FM.
Ni saa 5 mchana majira ya Afrika Mashariki. Popote ulipo, hujambo na karibu. Hizi ni habari za Busia Border Radio, japo kimuhtasari. Mimi ni Collins Imito. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amemsuta vikali waziri wa vyama vya ushirika na vyama vidogo vidogo Wycliffe Oparanya kwa kile alichokitaja kuwahonga baadhi ya wabunge kwenye kaunti hiyo kuudhalilisha utawala wake gavana huyo. Baada ya mzozo ulioibuka kati ya taasisi ya kuangazia huduma za polisi NPSC na tume ya huduma za polisi NPS kusababisha kusitishwa kwa mchakato wa kuajiri makurutu 10,000, sasa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imetaka kuhusishwa kwa kina kwenye mchakato huo. Inspekta wa polisi Douglas Kanja amewahakikishia Wakenya kufanyika kwa uteuzi wa haki na uhuru wa Wakenya wanaoazimia kujiunga na idara ya polisi wakati wa mchakato wa kuajiri makurutu 10,000 mwaka huu. Waziri wa usalama na masuala ya ndani ya nchi Kipchumba Murkomen amepinga vikali agizo ya mahakama kuamuru maafisa wote kuvalia sare wakati wa maandamano au wanapohudhuria mikutano ya halaiki. Murkomen akizungumza usiku wa jana kwenye mahojiano na wanahabari kuhusiana na usalama wa taifa, alipinga agizo hilo akihoji kwamba mahakama haikujali sheria za ujasusi zinazowaruhusu maafisa wa polisi kuvalia sare au mavazi yasiyohatarisha kazi zao.
It is important to appreciate that even in protests, the police officers who are DCI have no uniform to wear. So they are automatically in plain clothes because there is no uniform for DCI. And yet they are deployed inside Wananchi to protect Wananchi. Well, if it is necessary for them to be masked to protect themselves, because I see citizens who are masking themselves in protest to protect their identity. This court order is subject to interpretation to protect, because you have to look at what is the end results. They wanted to ensure that any police officer who will commit excesses, shoot somebody, or they hurt someone, beat someone, must be able to be apprehended. And there are other ways of doing that without putting the life of the police in danger.
Aidha, Waziri Murkomen alidokeza kwamba tayari ameshirikiana na tume ya polisi NPS na taasisi ya idara ya polisi NPSC kusuluhisha mgongano baina yao kufanikisha mchakato wa kuajiri makurutu 10,000 mwaka huu, akipendekeza baadhi ya taratibu zinazostahili kufuatwa.
So as part of the recruitment this time round, we have said, one, it should end by 4. They are going to agree, either 4 or 5 during daylight. Two, they must involve community. How? All the observers must be accredited, human rights bodies, religious organization, youth leadership. Those observers who will be accredited must be accredited in good time. Within this period of advertisement, you have accredited all the observers. Let them come there and observe the process from end to end. Without a place, there will be no corner to hide. Let people say, we saw and so the area, number one was getting because of running, number two was getting this one, as we improve the process. Let me request this again as a joint effort between us and the public. I request the members of public, because they have complained over and over again, to take interest in the recruitment that is upcoming and be present in the recruitment center Or the field, because it's going to happen in a field, and let's follow the process together.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Kufikia hapo ndipo natamatisha muhtasari ya awamu ya saa 5. Muda awamu ya saa 6 nitarejea na muhtasari zaidi. Mimi ni Collins Imito.
Huo ndio mwisho wa muhtasari wa habari za Busia Border FM.